Katika ilmu tasawuf kuna zile pingamizi nne ambazo kwamba ni hatari zaidi katika maisha ambayo kwamba ya kilimwengu. Moja katika mtu hatari wa kimaisha ni ibilisi kiumbe. Mwanadamu awe ni hatari zaidi kuliko ule shetani ambaye kwamba alikuwa ametua pingu. Ndani ya Ramadhan kulikuwa na Waislamu wakifanya uzinifu. Ndani ya Ramadhan kulikuwa na Waislamu wakifanya maasi. Lakini utatuficha mimi na mzee Swaleh tunakuoni. Lakini inna Allaha yaraka. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Tumekasema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Ihsan ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala ka'annaka tarah, ni kana kwamba wewe wamuona. Fa in lam takun tarah, ukiwa wewe humuoni Mola Subhanahu wa Ta'ala na una hakika kwamba wewe humuoni Mola Subhanahu wa Ta'ala, jenga imani, jenga yakini katika moyo wako na maisha yako. Inna Allaha yaraka haithu ma kunta, Mola anakuona popote pale ambapo kwamba wewe upo. Mtume anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mola wako sehemu yoyote ambapo kwamba wewe upo. Watbi sayyata alhasana tamhuha, ovu unalolifanya fuatisha amali nzuri liende likafute ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani, na utangamane na watu kwa tabia njema. Hii ndio istiqama katika taa. Lakini angalia kinyume ya hali namna zilivyo kwa sasa, tofanya mema kisha ndio tofuatisha maovu. Yani jema lako moja ulolifanya wasindikiza na maovu 100.